Tabulele. Ndugu yangu Godi Yanga ameona kasi yenu ambayo mmetoka nayo pembeni kuja hapa, ameniambia watu wa Mbagala sio mchezo. Maana yake hata ahadi mlioitoa ya kumpiga mtu mawe, kama ataleta mchezo mchezo atayakoga kweli. Watu hawa hawana masiara. Mbagala oye! Wallahi nasikia raha sana kurudi kwenye ardhi hii leo, siku ya leo. Msimu uliopita wakati tunafungua hamasa zetu za mechi ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, mechi yetu ya kwanza kabisa kama mnakumbuka, tulicheza na TP Mazembe. Tumetoka ugenini, tumepoteza goli 2. Mechi ya kwanza nyumbani tulicheza na TP Mazembe. Katika mahala ambako nilifika na kutoa hamasa hapa za Kiemu nilipita siku ile na dua mkaipiga hapa. Kilichofuata si mnakumbuka? Mazembe alikufa ngapi? Mazembe alikufa ngapi? Basi nawaomba wakali wangu wa Mbagala, kabla sijaondoka hapa, turudie dua yetu ile ile ya msimu uliopita, ikiwezekana na Mwarabu naye aoge. Dua tutaipiga pamoja hapa. Basi wakati nikizungumza, kaka yangu Mwinyi ataanza kuandaa watu wawili ambao sisi Mbagala tutawatuma kwa ajili ya kuomba dua yetu kama ilivyokuwa msimu uliopita. Hapa Mbagala nilichogundua hamna baya. Dua zenu mkizisoma zinanyooka, zinakwenda moja kwa moja. Kwa na leo tutumie fursa hii tena kuiombea dua Yanga yetu iweze kwenda kupata matokeo mazuri. Hapa nimeambiwa wamekuja ndugu zetu wa N-Card ambao wanakatisha tiketi. Katika umati huu ambao tumekusanyika hapa, litakuwa jambo la ajabu na itakuwa umeunajisi uyanga wako kama utaondoka kwenye halaiki hii ikiwa haujapata tiketi yako ya kwenda Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, kwa sababu huna sababu ya kukosa tiketi ili hali tumekuletea watu wa kuuza tiketi wako hapa. Lakini kama wewe ni mwanachama wa Yanga na kadi yako inakutambua uko hai, kwa maana upo active, umeshalipia wanachama wako, tiketi yako ya kwenda uwanjani unaipata kwa nusu bei. Yaani tumetangaza kiingilio mzunguko ni shilingi 5,000. Ila wewe ukiwa mwanachama wa Yanga, tiketi yako leo unainunua kwa shilingi 2,500. Ni timu gani nyingine inaweza akamjali mwanachama wake zaidi ya Yanga? Ipo hiyo timu? Ipo. Mna kila sababu ya kujivunia viongozi wenu, mna kila sababu ya kujivunia timu yenu, na ndiyo maana tuko hapa tukiambizana tuna kazi kubwa ya kuifanya Jumamosi tuweze kupata matokeo mazuri. Jumamosi sio mechi ya kina. Jumamosi inaanza kuwa mechi yetu sisi wana Yanga jukwani. Hapa katikati hapa watu wameiba sifa yetu ya kuwa bora. Mimi ninachokiamini, nchi hii hakuna mashabiki bora wa mpira wa kushindana na klabu inaitwa Yanga. Hakuna. Sasa sisi hatutakiwi kuambia hili jambo kwa maneno tena. Wakati wa Yanga kuzungumza kwa vitendo umefika, na siku yenyewe ya kuzungumza kwa vitendo ni Jumamosi, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Tukiweza kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, tukashangilia kwa nguvu kwa dakika 90, timu yetu ikashinda, hiyo historia haitaweza kufutika. Hapa katikati nafikiri nyie mmefuatilia wenyewe, imechezwa mechi ya kimataifa kwa Mkapa, wameingia watu 66 tu uwanjani. Yaani ule uwanja wenye watu 60,000 wameingia watu 66. Na kutaka kuua so wakaanza kugawana kama kumbi kumbi. Wewe na wewe nendeni mzunguko, wewe shikilieni VIPB hapo, waonekane kwamba wametawanyika. Sasa ile aibu Yanga hatuitaki. Ndio muda sahihi.
Itakuwa najua.
Bwana ananiambia tunatoa Kigoma, ni kweli? Kigoma. Ah, hii dua imeenda. Hii dua imefika. Sasa ndugu yangu tunaukabidhi dhamana ya Mbagala. Tuombee Yanga kutokea Mbagala inshallah tukapate matokeo mazuri ili bango letu la kimataifa lije huku Mbagala. Karibu sana. Sasa wewe inabidi uje ukae hapa. Watu wote hawa waandishi wapate dua yako. Kaa.
Kaa.
Sasa kwenye dua ukiwa unasoma katikati ya dua yako, kama unatumia Kiarabu, Kiswahili, Kihindi, katikati chomeka hamsa. Sawa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Allahumma ya Allah ghafir li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wala taj'alna fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka rahufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari. Ya Allah ya Rahimu ya Rahmanu, ya Allah ya Rahimu ya Rahmanu, adhiuni astajibu li. Allah, na sisi leo tunakuomba ili utujibu ya Rabbal Alamina. Allah, tunakuomba utujalie kila mmoja katika dunia anacho anachokipenda, nasi tunakipenda Yanga ya Rabbal Alamina. Allah, ijalie timu yetu ya Yanga ya Rabbal Alamina. Kwa matokeo ya siku ya Jumamosi ya Rabbal Alamina tupate magoli 5 dhidi ya Mwarabu ya Rabbal Alamina. Allah, sisi hatuwezi isipokuwa wewe ndio unaweza yote ya Rabbal Alamina. Allah, tunakuomba afya njema kwa wachezaji wetu ya Rabbal Alamina. Kweni hawa ndio wanajeshi wetu ambao wanaweza wakapambana na sisi kupata matokeo ya Rabbal Alamina. Allah, tunakuomba uwajalie afya njema na muunganiko viongozi wetu wa klabu ya Rabbal Alamina. Tunakuomba afya njema kwa rais wetu wa klabu ya Rabbal Alamina. Tunakuomba afya njema kwa makamu wetu wa rais wa klabu ya Rabbal Alamina. Tunakuomba afya njema kwa msemaji wetu wa klabu ya Rabbal Alamina. Allah, sharia zipo kwako, sisi tupo kwako ya Rabbal Alamina. Tunalia kwako na kupiga magoti ya Rabbal Alamina. Hatuna tunachokiweza isipokuwa tunategemea huruma na hisani kutoka kwako ya Rabbal Alamina. Utukinge na wale wanaoichukia klabu yetu kama ulivyoiweka mbali mashariki na magharibi ya Rabbal Alamina. Utukinge na wale wanaoichukia klabu yetu kama ulivyoiweka mbali mbingu na ardhi ya Rabbal Alamina. Allah, sisi hatuwezi bila wewe ya Rabbal Alamina. Tunakuomba ya Allah, tunakuomba ya Rabbal Alamina. Sisi hatuwezi ye Mwenyezi Mungu isipokuwa uwezo na idhini ni kutoka kwako ya Rabbal Alamina. Na tunakuomba haya kwa baraka za mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.
Shukrani bwana. Haya bwana, asante. Asante. Asante.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa mbinguni, Mungu uliyeziumba mbingu na dunia, kwa upendo wako mkuu na kwa mapenzi yako makuu, sisi watoto wako wa kike na wa kiume ambao tumekusanyika mahala hapa, tumekuja kwa ajili ya jambo moja tu. Katika mchezo wetu wa Jumamosi, sisi kama wapenzi wa klabu ya Yanga, viongozi, washabiki, wanachama pamoja na wachezaji, tumekuwa na mshikamano mkubwa. Tumekuwa tukifanya kila jitihada kuhakikisha timu yetu inapata mafanikio makubwa, lakini yote hayawezi kufanikiwa pasipo na nguvu zako. Tunakuomba ukapate kutuwezesha, Mungu wa mbinguni, siku ya Jumamosi tukapate kufanya kila ambacho tutakifanya, lakini bila mkono wako hatuwezi kufanikiwa. Tunakuomba Mungu wa mbinguni ukapate kutujalia, ukapate kutupa afya njema wachezaji, benchi la ufundi pamoja na sisi mashabiki, ili tuweze kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na kila tutakachokiamua siku hiyo, kila tutakachokinuia, kila tutakachokitarajia, e Mungu nenda katutimizie. Tunasema asante mfalme wa amani.
Kila baya ambalo limetangazwa, kila nia ambayo imekusudiwa kinyume na matarajio yetu, Baba, tunaomba ukapate kutuepushia mbali nguvu za giza, nuksi, uchawi ambao umerushwa kwa ajili ya kwenda kuibomoa timu yetu, kwa ajili ya kwenda kuwachanganya wachezaji. Tunakataa, tunaenda kinyume, tukiharibu mbinu, hila na kila jambo baya ambalo limepangwa lijitokeze katika timu yetu. Tunatarajia upendo, neema na nguvu zako ziwe pamoja nasi siku ya Jumamosi. Ukatulinde wachezaji wakajitoe, wachezaji wakapambane, ukiwajaza nguvu, ukiwajaza maarifa, maana umesema kila kitu tunachokifanya ni kwa msaada wako. Tunakuomba Mungu tukapate matokeo mazuri, si kama sisi tupendavyo, ila kwa jinsi wewe utakavyo. Lakini kama ni kwa mapenzi yetu, tunaomba tukamfunge goli 5 National Al Ahly siku ya Jumamosi. Lakini zaidi ya yote Mungu, kwa mapenzi yako, ushindi wa namna yote tunaomba ukapate kutujalia. Tunasema asante kwa kuwa ni mwaminifu, utatupa nguvu kutuamsha salama Jumamosi, na mchezo wetu tunaamini mnara wa Babeli utasimamishwa pale Benjamin Mkapa na 5G itasoma, frequency itakaa vizuri. Asante kwa utukufu wako, asante kwa mapenzi yako. Nimeomba machache kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wangu. Amen.